Leo hii siku ya Jumamosi Januari 18, klabu ya Young Africans kwa maana ya Yanga imetolewa nje katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na yote ni baada ya kutoka suluhu ya kutokufungana dhidi ya MC Alger ya kule Algeria, mchezo ambao umepigwa katika ardhi ya Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira saa 10 kamili za jioni. Mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo wa sita kwa klabu ya Yanga ulibeba matumaini makubwa kwa mashabiki na viongozi wa Yanga wakiamini watafanikiwa kuibuka na ushindi ili kufuzu robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini matarajio ya wengi hayakuenda kama ilivyotarajiwa. Na ndani ya dakika 90 za kutamatika kwa mchezo huo kati ya Yanga dhidi ya MC Alger ni kwamba vilabu hivyo viligawana alama moja moja, na ni kwa sababu hakuna timu iliyopata bao katika mchezo huo. Kwingineko ni kwamba wakati Yanga ilipokuwa ikiendelea na mchezo wake dhidi ya MC Alger ni kwamba TP Mazembe imeshushia kipigo Al Hilal jumla magoli 4-0 kwenye mchezo wa mwisho wa kundi A, na huku TP Mazembe ikijiongezea alama 3 katika kundi hilo. Na baada ya vilabu vyote katika kundi A kukamilisha michezo 6 na huku Al Hilal na MC Alger wakifanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali, kwa sasa msimamo wa kundi A katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na Al Hilal ambayo tayari imeshakamilisha michezo yake 6 na huku akiwa na alama zao 10. Kwenye nafasi ya pili inashikiliwa na MC Alger ambayo imeshakamilisha michezo yake 6 na huku ikiwa na alama 9. Nafasi ya tatu inakamatwa na Young Africans kwa maana ya Yanga, wawakilishi kutoka nchini Tanzania ambao wameishia kwenye michuano hii kwenye nafasi ya tatu wakiwa wameshacheza michezo 6 pamoja na alama 8. Na kwenye nafasi ya 4 na mwisho inakamatwa na TP Mazembe ambao wameshakamilisha michezo 6 na huku wakiwa na alama zao 5. Na hizi ni taarifa za kimichezo kutoka hapa Mshindo TV, na kama hii ni mara yako ya kwanza kuitembelea Mshindo TV, tunakusihi usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali kila siku na kila wakati.